Mambo, kwani shida ilikuwa?
Kumekuwa na nini huku juu?
Kuna hao mashetani wamekuja hapa wakatokelezea wakashika Solomo kwa shingo.
Mashetani? Saa ngapi?
Walikuwa wamevaa black na red.
Na mtu umesema ametuitako?
Ndio amesema
Alikuwa hapa.
Alikuwa hapa, alikuwa anakaa aje?
alikuwa aje?
Alikuwa nini? Mtume alikuwa amemshukia akaniambia nikuje niwaite.
Oh. Oh. Nako?
Na alikwambia ukuje tuite sisi?
Nako wapi mwenyewe?
Sasa na mwenyewe ilikuwa kitambo ama saa hii tu?
Mm?
Hapa tu saa hii saa hii.
Eh.
Vile tumekuja.
Wenye tumekuja. Na mbona sisi hatujamkutana na yeye? Kwani imekuwa ni nini? Alikuwa umesema alikuwa amevaa aje?
Alikuwa amevaa white.
Alikuwa amevaa white.
Mtume.
Mtume alikuwa ameshukia kwa Solomo.
Oh, oh.
Solomo alikuwa ameanguka hapa chini.
By the way, unakumbuka huwa anamshukia ndani. Inaweza kuwa ukweli.
Oh,
Na alikuwa tu amesimama hapa hivi.
Hapo.
We? Na au mashetani waliingia tu kama mko nyinyi peke yenu wawili na Solomo.
Waliingia tukiwa mimi na Solomo.
Sasa ukafanya aje?
Wakashika. Sasa venye mimi nilikuwa nang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikaita fimbo yangu, nikajaribu kusaidia Solomo.
Mm.
Ama shetani tena wakakuja tena walikuwa wanataka kunichukua, ndio sasa mtume akashuka kwa Solomo akaniambiaje Solomo ako salama na akaniambia nikuje niwaite nisijali, atakuja tu atarudi poa.
Mm. Mm.
Solo ndiye alikwambia utuite?
Oh, mtume.
Mtume alikuwa
Mtume. Ona.
Alikuwa na message ni kama ya kutuambia.
Alikuwa na message ya kutuambia.
Juma ameniambia nikuje niwaite, kuna kitu anataka waambie.
Alafu na mjaribu kupigia pasta simu.
Simu yenye tulikuwa nayo ndio yenye Solomo ameenda nayo. Sasa singeweza kumpigia pasta. Na pasta mwenyewe si nyinyi ndio mlikuwa naye ama?
Pasta hatujakuwa naye venye alimaliza maombi, tumemaliza huduma, pasta akaenda.
Hapana. Pastor hatujakuwa na yeye.
Pasta tumeachana naye karibu 30 minutes hivi. Hatuko naye.
Hebu unaweza mcall tusikie ama
Simu yangu labda nimeacha kwa nyumba.
si umpigie na hii hiyo.
Unajua venye umetuambia hivyo sasa sijui labda nimpigie na.
Na sasa na kwani hizo mapepo venye zilikuwa hapa hivi zilikuwa zimekuja in the name of what, ama walikuwa wamekuja tena na laki?
Walikuwa wamekuja tu hapa Solomo. Juu venye walikuja Solomo akarudi nyuma na huyo walikuja na mbele.
Walikuja na nyuma ama mbele? Eh. Wa?
Sasa venye huyo alikuja na mbele, inakaa alikuwa sijui ni mbaba ama mama.
Eh.
Alikuja na mbele akanini.
Eh. Na hizo nguo zao. We
Na amejifunika mask hivi kwa uso.
huwezi mjua. We.
Na sasa hey,
Na sasa venye walikuja walikuwa wanataka kusema like kama wewe wanataka kukutoa pia sacrifice.
Walikuja hapo wakaanza kuambia Solomo, ulikuwa unajifanya ni mjanja.
Wame eh.
tena mjanja tena.
We.
Sasa itakuwa hey, na hivi venye tulikuwa tumeenda hii deliverance hii maombi. Tukaambiwa na walikuja na laki.
We sasa wewe Bonvie utafanya. Sikia kikataa eti hawajakuja na mtoto. Hata pia mimi nilikuwa nafikiria maybe wanaweza kuwa we tena hizi mamishon za mapepo. Lakini venye hao watu wa, we.
Sasa tena hizi mapepo zimeanza hii mission ama ni venye tuko hizi miezi zenye zimemaliza na ta unajua kuna December, kuna September, November, December.
By the way, unajua hata ile siku
Sasa ni kama hizi mapepo zimeamuka, unaona sasa hata tumepiga hivi hatujapata laki na unaona sasa wameanza kusumbua Solomon.
na unajua nini mwaka iko kuisha, inafaa mtoto arudi shule ama hatasoma.
Na sasa unaona mtoto ako karibu kurudi shule.
Unajua na ndo anagro.
Sasa itakuwaje? Tutampata aje? Inafaa tu nini?
Isipofight haraka haraka, is either atauliwa ama anaweza kosa kusoma.
Tusipofight haraka
Acha tu nikwambie ukweli.
itabidi sasa tena tufunge, itabidi tufunge.
Uko na nguvu ya kufast.
Yeah, itabidi tufunge.
Eh.
Yeah, itabidi tufunge like wiki. Si tumebakisha wiki sasa tumebakisha wiki 3.
Tuseme kama like hiyo tu one month.
Tumebakisha mwezi. Sasa itabidi tufunge kama wiki 2, alafu ndio tufanye nini? Ndio at least tuone venye tutapata mtoto. Hata tukisema tuenda wapi, unajua watu tunapigana na wao ni mapepo. Unaona sasa kama wametuita hapa, tumekuja tumepata hakuna mtu huku.
Hata mi nilikuwa na expect maybe amekuja kutuita amejaribu kufight, but hii fimbo ilikusaidia vile huu inakusaidia.
Fimbo ilikusaidia Junior?
Na sasa kitu unafanya unaona juu ni usiku unaiacha mahali popote.
Junior, usiaje fimbo chini.
We
Pigana na wao, pia sisi tupigane, tunaomba nataka.
Na sasa na pasta na yeye venye yeye alitoka aliwaambia ama amkuwa mmeongea na yeye?
Sasa tuko hapo tumeongea na pasta.
Amkuwa mmeongea na pasta? We sasa BONVEE, hapa unajua sasa ni wewe pia ndo uko kwa shida juu ya mtoto na one month ishaisha. Hata ndo hiyo we.
Sasa sijui tutafanyaje.
Juu utaniambia unaweza omba hata watu wa support na mtoto mwenyewe haonekani, unaona hata watu wangekusupport hata school fees January.
Sasa sijui tutafanyaje.
Ati mtoto haonekani, wewe utafanya aje?
Sasa lakini hebu tuone venye tutafanya pasta.
Tungekuchangia akina Dangulo, tusanye group tuchange change hata kama ni 100 100 mtoto arudi shule. Unajua ndo anaanza hata ajui kuandika jina na inafaa ujikaze mpaka hata at least afike. Junior, wewe unajua kuandika jina yako? At least unaona.
Sasa inabidi tufanye fanye tuende mission tutafute mtoto, tuone itakuwaje juu.
Hiyo kitu inakuanga ya maana.
Jua watu ni kama wanatusumbua. Na venye waliachake mtoto hata sijui venye walimchukua walai. Hata watu wanachukua mtoi yani hadi mpaka mimi mwenyewe naumia.
Najua hata mimi sijai, hakuna mtu mwenye hiyo siku ndo nilikuwa nishare na pasta kutoka tu ile siku venye walinirape.
Sipatangi amani walai.
Hata vitu zingine ni si za kusema mbele ya watu. But hii mi naomba tu Mungu penye sahii amenitoa na vile pasta aliniambia na mtume, mi nafata kila kitu. Hakuna kitu yenye sifati. So the more tu utafata hizo miguu steps za mtume na pasta, the more utapata mtoto. Hapa hivi hakuna kitu rahisi. Naona kufight since tuanze tu kufight na hao watu. At the same time una fight na mapepo.
Afaiti na mapepo nini?
Junior, nyinyi mmefight tu sana. We. Na sasa na mtume alikuambia nini? Alikuambia tu ukuje tu tuite na ikaisha hivyo. Sasa Junior pastor.
Sasa
Pastor yeye naye. Hata tu hapo.
Ndio huyu.
Guy yako.
hakuna. Ako wapi kwani?
Ndio huyu.
Maybe fimbo yako ndo inakudirect.
Simuoni, mbona simuoni fimbo yako?
Ndio huyu.
Hebu nisongee.
Simuoni.
Huyu.
BONVEE, chukua simu.
Huyu.
Chukua simu. BONVEE, chukua simu.
Ako wapi?
Ameenda.
Ai.
Ndio huyu mama.
Ai, ako wapi sasa
Ah, tena.
Ndio huyu.
tumuoni? Ama Junior wewe unaona vitu zako?
Huyu.
Na unajua Junior yako na fimbo na fimbo iko na moto.
Huyu. Shika hapa.
Eh?
Mbona nisishike fimbo yenye iko na
Shika hapa.
Mbona
moto?
Shika hapa. Shika hapa. Angalia huyu.
Haya. Ndio huyu.
We, BONVEE.
Kwani ametokea wapi? Ndio huyu alikuja.
Ametokea hapa tena ndio huyu.
Eh.
Unajua sasa tena hizi vitu za kwanza tena kujifanya hivi na mapepo, na mnakumbuka kitu yenye mapepo ilinifanyia. Unajua hiyo time Junior
Ndio huyu.
Ndio huyu.
hakukua.
Hata umuoni bado.
Mi sioni kitu yoyote. Tena ameenda. Guy.
Ndio huyu.
Guy ananiguza.
Guy, ndio huyu.
Guy!
Guy, ako ndio huyo.
Fire!
Fire! Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Guy. Imemdunga Junior.
Imagine imechukua damu yangu.
Umemchukua damu yake. Hebu leta hivi tuone. Kwani amekudunga wapi?
Naumia hapa hivi. Ai mbona hapa hivi kwa nini?
Amekudunga mkono. Sasa tutafanya aje? Guy, ona venye hebu Junior. Kwani amekudunga mpaka mikono?
Damu inamwagika. Amoni hadi inapita kwa miguu ikiteremka.
Guy, sasa tutafanya aje?
E bwana, slippers yangu guy.
Amesema amekudunga wapi? Guy, ndio huyu hapa Junior.
Ya kibonbo utanishika ni uchungu.
Wacha tu nikutoe kwanza hiyo damu alafu ndio tukupeleke hospitali.
Aki mimi nitatembeaje? Aki simuite basi hata hapa, hata siwezi sema pasta maombi itaniokoa. Ai.
Hebu ngojea kwanza. Junior, nipigie pasta simu kweli?
Ai, ni uchungu. Nasikia uchungu.
Hebu kaa chini kwanza tumfanyie Junior. Hebu endelea kupiga hivi nipasie ama upigie pasta simu.
For real, nasikia uchungu. Nasikia uchungu guy.
Hebu nikufinyie upigie pasta simu.
Nasikia uchungu aki.
Ngojea kwanza nipigie pasta simu. Ni nini?
Nasikia uchungu. Aki sasa hata iteni basi daktari atanifanyia first aid aki.
Wacha tupigie pasta simu.
Nasikia uchungu for real.
Shika Junior, ongea na pasta nikiendelea kumfanyia umwambie pasta.
Ai. Aki for real BONVEE, nasikia uchungu, usiniguze.
Hello, Pastor, uko?
Usiniguze, naumia.
Ngojea kwanza.
Naumia. Unaona hadi damu ndio hii kwa miguu inateremka.
Si ukuje hapa hivi kuna nani hapa amedungwa.
Naumia for real. Hebu ona hii damu yote yenye imemwagika hapa.
Mwambie pepo imemdunga.
Hadi viatu zangu ni miguu.
Pepo imemdunga.
Ai.
Ngojea kwanza. Si utulie kwanza.
Sawa.
Aki hakuna venye naweza tulia na nasikia uchungu for real.
Amesema aje pasta?
Anakuja.
Anakuja saa hii.
Aki mikono yangu nitatembea aje?
Sasa tutafanya aje?
Ai. Ai, nasikia uchungu. Ai.
Sasa Junior, tumwekee matawi chini alalie.
Nitafanya aje? Bwana, nguo yangu yote ni damu.
Na mwaga damu mingi.
Amemwaga damu mingi. Hebu songa kutoka kwa damu.
Ni kama maybe wameanza kunitoa sacrifice. Ama nitafanya aje juu nilikataa kuwapea watoto.
Achana nayo kwanza. Junior, hebu leta hiyo matawi ingine.
Aki I wish basi hata ningewapelekea watoto. Sasa hizi ni gani?
Hapana, unajua sisi tumekuja hapa, si Junior alikuwa ametuita.
I wish ningewaitia watoto wangu.
Kumbe alikuwa ametuita kufanya nini?
Hizi ni gani? Nasikia uchungu hata siwezi songa.
Hapana, wachana hiyo damu inatoka. Sasa tutafanyaje?
For real ni uchungu. Ai, ni uchungu.
Nitatoa wapi Junior? Tutatoa wapi kitu tumfunike?
Nasikia uchungu.
Tutatoa wapi kitu
Ai, nasikia uchungu. Nasikia uchungu bwana, usinishike, nasikia uchungu.
Gai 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 gai.
Nasikia uchungu. Ama ni kama walikuwa wametarget kati ya Junior na Solo.
Gai gai gai. Sasa
Jua venye ameonekana tu nyuma yangu na akaniguza kwa mabega.
gai.
Akiwa life for real, Bonvi, nasikia uchungu.
Sasa unaona hadi mpaka nimekuwekelea matawi.
Ah, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu.
Ai ai ai. Mtume amefika.
Akiwa life mimi nasikia uchungu.
Hebu ngojea kwanza, wache kupaka paka kila kitu damu.
Aki nasikia uchungu ni venye haki damu yenyewe ndo inaenda.
Ngojea tu kwanza tu.
Unaona hadi venye naguza na ndo inatiririka, unaona hadi imeanza kuganda.
Ngojea kwanza tuone venye tunakusaidia.
Sara, Bonvi,
Yes.
Yes.
Junior,
Yeah.
Nasikia uchungu, nasikia uchungu for real. Naumia.
Sasa tutafanya aje?
Sara nyamaza.
Ai, mtume naumia.
Msiba wa kujitakia hauna pole.
Aki sijajitakia.
Msiba wa kujitakia hauna pole.
I wish ningepeana watoto wangu.
Hapana, huwezi pia mtoto.
Sasa nitafanyaje bwana venye naumia?
Ya mtume anaongea.
Sara, unajua kitu ambacho kipo ndani yako?
Sijui mtume.
Ungejiuliza kwa nini lengo la ule mtu au jitu au pepo la kufuata wewe.
Gai, ni nini?
Mbona angefuata mimi? Mbona angefuata Junior?
Tulia kwanza chini.
Mbona angeshika Bonvi ama pasta ama nani? Lakini wewe tu.
Mtume ako wapi sasa?
Gai. Mtume sijui.
Kwanza leo umenidhalilisha sana.
Kiaje?
Leo umenikosea heshima sana.
Kiaje?
Natumai unaona hiyo.
Gai.
Niliwaambia mkija mahali kama hapa mnazingatia mavazi. Umeniangusha sana.
Gai.
Ingawaji naangalia kilicho moyoni mwako, kilicho ndani yako. Lakini kwa Mwenyezi Mungu anaangalia paka mavazi.
Ni ukweli. Bonvisu mnishikilie nipige chini magoti. At least anaweza nisoma.
Hiyo kidonda ambayo umepatiwa hiyo ni jeraha tu.
Gai, aje kwani mtume?
Usipotilia manani kitabaki kidonda kikubwa, kitatibuka, kitakukula na utagharamika vilivyo.
Gai. Bonvina venye nasikia uchungu. Si Junior mnishikilie at least ni nini? Nipige chini magoti. Juu unajua na the more nafanya hivi nasikia uchungu. Damu inatoka. Nilikuwa na hizi damu zote kwa nguo. Bonvisu mnishikilie.
Ngojea kwanza.
Bonvi,
Yes.
huyo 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 Sara unayemuona hivyo
Ni uchungu.
Eh.
ana mimba ya kishetani,
Ya.
Gai.
ana ujauzito ndani yake.
Bonvi sasa mimi nitasikia uchungu ya mwili ama uchungu ya roho.
Tayari washatengeneza mlango ya kuingia ndani yake.
What?
Hilo jeraha ni mlango ya kuingiza miungu.
What?
Na cha kushangaza, nisikize kwanza,
Bonvi sasa mimi nitasikia uchungu ama nitasikia uchungu wa roho ama uchungu wa we.
Tusikize mtume anaongea.
hiyo mimba ina miezi miwili peke yake,
Gai.
si ya kawaida, haitafika 9, ni miwili tu, na tayari mwezi wa kwanza ushaisha.
Gai.
Kwa ufupi imebakisha mwezi mmoja mmoja tu.
What?
We.
Ingawaji kuna uwezo wa kupona, tena uponyaji utaupata halali bure.
Bilashi, ingawaji utahitaji nauli ya kufika kule, maana mahali ambapo nakutuma si karibu.
We.
Una bahati sana, niko nyuma yenu. Pengine haungejua haya,
Kweli.
Ni kweli mtume.
haungejua kinachoendelea, lakini nimekutaarifu, jua una mimba.
Ni kweli. Kai. Naweza ifanya aje niitoe?
Hiyo hata ukienda katika mahospitali haiwezi toka. Mimba ya kishetani, unampelekea daktari wa dawa, daktari akudunga shindano mimba itoke. Una kichaa, una kichaa.
BonVee nitafanya aje?
Mtumishi anakulikia nakuuliza.
We hapana.
Kuna mwanaume mmoja anaitwa Sebo. Sebo ni mzee mkongwe sana, mwanaume mkongwe sana katika ulimwengu. Natumai Solomon anamjua vizuri sana, anamfahamu, maana amefanya kazi mingi naye. Kipindi Solomon atakuwa anarudi kuachana na mtume, mtafute kwake nyumbani, maana mtampata kwake nyumbani. Sasa hivi ameenda kupumzika, atakuwa ameenda kupumzika. Mwambie kuwa mimi mtume wa Mwenyezi Mungu nimesema, amwambie Sebo, nyinyi kuwa mnahitaji usaidizi, na yeye ndiye atakayewaongoza katika hiyo safari, maana ni yeye tu ndiye anayemjua Sebo. Kupitia imani yake, maombi, kuzurura kwake, atawafikisha katika ile nyumba ya kiimani, nyumba ya uponyaji kwake Sebo. Na mtakapofika kwake Sebo, naomba mumuheshimu sana.
Naam.
Kuna masharti makubwa, basi nitayaandika ukutani nyumbani mwenyu.
Ndio.
Kesho asubuhi mtakapoamka, mtapata maandishi kwenye ukuta, masharti ambayo mtazingatia wakati mtakuwa kwake Sebo. Nyinyi tu, maana Solomon anayajua yote.
Ndio.
Hiyo ni ujumbe nimewapatia. Pia mwambie mtumishi wa Mungu amechelewa kufika mahali hapa. Ndio nimeona yupo njiani. Yupo njiani, nimemuona yaja. Lakini atafika kwa kulimatia, maana safari yake ndefu. Pengine hata nauli hana, kwa sababu unaona ni kama amesimama pale barabarani. Anangoja gari asimame, gari ambalo limejaa.
We, Bonvee umesikia?
Kweli.
Usitie shaka sababu ya hicho kidonda. Kidonda kitakuwa sawa.
Ndio mtumishi.
Kidonda kitakuwa sawa.
Ndio.
Na pia mshukuru huyo kijana ambaye hapo karibu. Najua hamumjui. Mnashindwa ni nani? Kijana wa kiroho huyo.
Amen.
Sina mengi ya kusema. Kama mna swali kuhusu masharti ambayo nimewapa mnaweza uliza.
BonVee uko na swali?
Sina swali mtume.
Haya, nitaongezea machache tu kabla yangu kuondoka.
Ulimwengu huu umejaa giza, bali pia kuna mwangaza. Ni wewe tu mmoja ndiye ambaye utakayeamua mahali pa kuenda, kwenye kiza au kwenye mwangaza. Hakuna anayekulazimisha. Ni chaguo lako wewe binafsi. Ni wewe ndio utaamua baina ya Mungu wako ama shetani ambao unamfuata. Kwenye kiza sasa nazungumzia. Nimezidi kuambia mshikamane, mkuwe wengi, mtafute kondoo muwe wengi. Hata wa Kiislamu bado wote ni washirika.
Amen.
Kila mtu ashike mja wake, ila ya Allah aliye juu mbinguni, Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, Baba yangu, msimamizi wa maisha yangu, mtetezi wa wanyonge, yupo kila mahali kutetea haki zenyu. Tazama jinsi ambavyo umemwaga damu. Shukuru Mungu na usimkufuru.
Amen.
Na mkitoka mahali hapa, muhakikishe kuwa mmefunika pale na mchanga. Msiache hata tone. Maana vyombo vyote si sawa.
Amen.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Nawe pia. Unasikia mambo ya mtume amesema? Mtume ameenda. So amesema sasa itabidi kutokea hapa.
Sasa itakuwaje BONVEE ndo niamka hapa?
Sasa tuache tuweke hapa, tuache tuweke manini hapa tukupeleke hospitali. Junior, wacha tu tuweke mchanga hapa venye mtume amesema, alafu ndio tumbebe Sarah tumpeleke hospitali. Wacha tuweke tu.
Please, ai, aki ni uchungu. Ni uchungu for real. Ai. Nitafanya aje?